Mamlaka ya mazingira nchini NEMA imeandaa mkutano katika eneo la Lokichar, Turkana Kusini kuhamasisha umma kuhusu faida na athari za mradi wa LAPPSET unaotarajiwa kufanikisha ama kukamilika mapema mwaka ujao. Kulingana na NEMA, bomba la mafuta kutoka Lokichar litajengwa na kuunganishwa na bomba kutoka Lamu kupitia kaunti za Samburu, Meru, Isiolo na Garrisa. Wakazi waliojitokeza walilalamikia ripoti iliyotolewa na NEMA wakidai haijaangazia athari za uchafu wa mafuta.
Kajokon ya ani
Tuko na shida juu ya oil waste ambaye hamuoni kama ni shida kwetu. Nyinyi mnaweka shida ya Samburu oil spillage, shida ya Isiolo oil spillage kama itafanyika, lakini oil waste, silicate waste ambaye tunafuta kila siku, tunakanyaga kila siku, ng'ombe yetu inakanyaga kila siku, haijakapchariwa kwa hii report.
Hii mafuta inatoka from Lochwa hapo yote, na nikiona hapo kwa hii njia haionyeshi njia, haionyeshi sehemu tofauti tofauti ambayo tunajua, ambayo wakiongelea juu yake tunajua kuna faida ya watu wetu iko ndani. Hiyo inamaanisha pia wenye wanaishi along the corridors ya hiyo pipeline, they cannot get benefit from this pipeline.
And in LAPSSET, do we have considerations for compensation for shareholding? Because it is not clear this land, who is the owner of the land. But we have people who are directly affected, who will move there.
Kwa hivyo kwa sasa ninauliza watu wa NEMA,
Nyevengi torintunga NEMA.
kwa niaba ya wenzangu pia kutoka county government,
Itorintolo rukutodi ka county government.
tafadhali sana, kwa heshima, naomba tuwe na mkutano kama hii upande wa Turkana East.
Esi ari matoi.